Mwanasheria wa jiji Mheshimiwa Miguna Miguna amevunja ukimya wake kuhusiana na sakata ya KEMSA na sakata ya sukari yenye sumu ambayo imeacha nchi kushangaa. Miguna Miguna alionyesha kutamaushwa kwake na kitendo hicho huku akifunguka kuhusu kile kinachofaa kufanywa kwa wale waliohusika katika kashfa hiyo. Miguna Miguna anadai kuwa wahalifu waliojipanga waliuza sukari chafu kwa matumizi ya umma na wale walioiba au kujaribu kuiba mabilioni ya pesa. KEMSA inafaa kukamatwa, kushtakiwa, kufunguliwa mashtaka, kufungwa jela na pesa za umma walizoiba. Nikinukuu, hawafai kulipwa nusu ya mshahara wala kuwa na nafasi ya kurejeshwa. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumaliza wizi ulioandaliwa katika ukanda wa madaraka. Miguna Miguna ameitaka serikali ya Kenya kuchukua hatua kali dhidi ya waliohusika katika kashfa hiyo ili iwe mfano kwa wengine wanaopora fedha za umma. Hili hapa ni akaunti ya Dr. Miguna mtandaoni akiweza kuchapisha hivi: The organized criminals who sold contaminated sugar for public consumption and those who stole or attempted to steal billions of shillings at KEMSA should be arrested, charged, prosecuted, jailed, and the public money they stole or proceeds they obtained from poisonous sugar. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.